Uchungu wa moyo. Ndugu yangu, Mtume Paulo ni moja kati ya watumishi waliopata mateso mengi sana, mengi sana, waliokuwa na uchungu, mwingi sana kuliko mtu yeyote au kuliko mtume yeyote, niseme mtume yeyote. Na mateso ya Paulo yalikuwa sio tu mateso ya mwili, lakini pia mateso ya nini? Ya ndani, au maumivu ya ndani, au maumivu ya moyo, au uchungu wa moyo Paulo alipitia, ambao wazungu wanasema emotional pain. Lakini bado Paulo aliendelea kusema katika Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 17, alisema hivi: maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda wa kitambo tu yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana. Pamoja na hayo, Paulo alitengeneza kauli ya kujitia nguvu na kujitia moyo. Mtu yoyote anayepitia uchungu kwa sababu ya kukataliwa, kwa sababu ya maumivu, kwa sababu ya maisha, kwa sababu ya mambo kadha wa kadha kwenye ndoa, kwenye familia, asipokuwa na haya maandiko matakatifu yanatuambia kwamba sio kwamba dhiki tulionayo ni ya kudumu, na itatupeleka mpaka mauti, nataka nikwambie huyo mtu hataweza kutoka. Paulo alikuwa na slogani, anasema dhiki tulionayo ni nyepesi sana. Kwa hiyo sio kwamba dhiki yake ilikuwa nyepesi kama tunavyozani. Haikuwa nyepesi kama tunavyozani. Mtu anaweza akafikiria dhiki ya Paulo ilikuwa nyepesi sana. Ukitaka kujua haikuwa nyepesi, angalia anachokieleza, mapigo aliyopigwa. Mapigo aliyopigwa, unaweza kusema wewe unayepitia umepigwa haya, wewe ungepigwa haya, huenda hata wokovu ungeuacha. Ungeacha hata habari ya wokovu kabisa. Ukisoma Wakorinto wa pili 11 kuanzia mstari wa 25, kuanzia mstari wa 24, kwa Wayahudi mara 5 nalipata mapigo 40 kasoro moja. Mara 5 napigwa viboko. Mara 3 nalipigwa kwa bakola. Mara 1 nalipigwa kwa mawe. Mara 3 nalivunjiwa jahazi. Kuchwa kucha nimepata kukaa kilindini. Katika kusafiri mara nyingi, hatari za mito, hatari za wanyang'anyi, hatari za taifa langu, hatari za baharini. Utasoma hapa mambo mengi hapa, utaona namna ambavyo Mtume Paulo alipitia changamoto kadha wa kadha. Kwa hiyo unaweza ukadhani mtumishi wa Mungu Paulo yeye alikuwa na neema, hakupitia changamoto nyingi. Wewe Paulo si tu changamoto ya mwili, bali na maumivu ya moyo. Muda mwingine alikuwa na huzuni ya moyo, anasema sioni mtu mwenye nia moja nami, wote wanatafuta vya kwao, hakuna anayetafuta vya Kristo. Anatamka sijaona mtu. Kwa hiyo alikuwa muda mwingine na maumivu ya moyo pamoja na mapigo, pamoja na kuumizwa, lakini akihubiri Injili anaona watu wengine waliokuwa wamewacha hubiri Injili wanatafuta vya kwao, hakuna mwenye nia ya Kristo. Na ndivyo ilivyo sasa. Ndivyo ilivyo sasa. Wako watu wengi wanahubiri kutafuta vya kwao, wanatafuta fedha na mali. Hawaangalii kundi, hawaangalii kanisa. Bwana amewajalia, amewapa fedha, amewapa washirika wengi, amewapa watu wengi sana ndani ya kanisa, na wanahudhuria watu zaidi ya mamia na maelfu, lakini hawawapi chakula. Wanaishia kuwaona na kuchukua fedha zao. Anyway, sasa Paulo aliteseka sana. Unajua mateso ni mateso kwa mwingine. Unaweza kusema hamna. Sikiliza, mateso yanapokupata ndipo utajua kwamba kumbe mateso ni mateso. Lakini akiwa amempata mwingine, kama Waswahili wanavyosema, mkuki kwa nguruwe kwa binadamu ni mchungu. Kwa hiyo mtu anaweza sione kana kwamba kuna mateso. Kwa hiyo usio yajua ni kwamba Paulo aliteseka kimwili, lakini pia alikuwa na maumivu ya moyo. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana apewe sifa. Na ndio maana alikuwa na kauli hii kwamba ziki yetu ni nyepesi sana, nyepesi mno. Kuona wewe, ninakwambia ziki yetu tunayoipitia au ziki unayoipitia, hiyo simanzi ya moyo, hayo maumivu ya moyo ni nyepesi sana, nyepesi sana, wala isikutoe kwenye njia. Ziki yako ni nyepesi sana, isikutoe kwenye njia, wala usikubali kutoka kwenye njia hata kidogo. Sema amen. Sasa ninawezaje kushinda uchungu? Nawezaje kushinda uchungu, simanzi ya moyo, huzuni ya moyo? Nawezaje kushinda? Jambo la kwanza, omba neema ya Mungu. Jambo la kwanza, omba neema ya Mungu. Ili uweze kushinda simanzi na huzuni ya moyo, omba neema ya Mungu. Mwana wa Mungu, yako majaribu au tunasema yako mambo yanayoleta majeraha makubwa ndani ya mtu, Na hayo majeraha hayawezi kuponyeka kirahisi, yanahitaji neema ya Mungu. Hawezi kuponyeka kirahisi, yanahitaji neema ya Mungu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Yako mambo ambayo wanadamu wamepitia kwenye haya maisha yanahitaji neema ya Mungu. Hawezi yakaponyeka kirahisi, hayawezi yakaponyeka kirahisi. Kwa nini? Kwa sababu ya hali aliyoipitia inahitaji neema ya Mungu. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Ebrania sura ya 4, ngoja nikakusomea mwana wa Mungu, Ebrania sura ya 4 na mstari wa 16. Sema ameni kubwa. Ebrania sura ya 4 mstari wa 16, Biblia inasema ya kwamba basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Anaposema wakati wa mahitaji, maana yake wakati wa shida au wakati wa matatizo au wakati wa stresi au wakati wa maumivu. Kumbe tunakikaribia kiti cha rehema sasa ili tupate neema na kupewa rehema itakayotusaidia. Na kupata neema ili itakayotusaidia na tupewe rehema na kupata neema itakayotusaidia wakati wa nini? Wa mahitaji, wakati wa maumivu ya moyo. Kwa hiyo mtu anapopitia katika changamoto anahitaji nini? Neema. Neema ya nani? Neema ya Mungu ya kuweza kutoka mahali pale. Bila neema ya Mungu huwezi ukaponya majeraha ambayo mtu yamefanya mizizi mikubwa ndani ya mtu. Kwa nini? Kwa sababu ukisoma Ibrania 12 na ule mstari wa 14 anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Umenielewa eh? Mstari wa 15, mkiangalia sana mtu asipungukiwe neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Shina la uchungu. Kumbe shina la uchungu huwa linachipuka, na likichipuka linaota mizizi. Likishaota mizizi linawasumbua watu wengi, linawakwaza watu wengi. Kwa anasema angalieni mtu yote asipungukiwe neema ya Mungu. Na neema ya Mungu tunaipata wapi? Kwa kukaribia kiti cha rehema. Kwa kukaribia kiti cha rehema ndipo tunapata neema ya Mungu. Kwa jambo la kwanza nimekuambia, omba neema ya Mungu. Unaomba kabisa, Mungu nisaidie neema ya kunivusha wakati wa shida, wakati wa majaribu, wakati wa matatizo, wakati wa mambo magumu, wakati usiofaa. Kwa sababu kuna wakati usiofaa. Wakati ndio maana unaona mtu anapita kwenye wakati usiofaa, anatabasamu, anacheka, anasema oh haleluya, utabaki kuwa Mungu. Utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu, Bwana wa mabwana, utabaki kuwa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu anajua kwamba iko neema ya Mungu. Ndio maana utasoma Mtume Paulo wa Korinto wa pili 12:9 alipokuwa anamuomba Mungu, Wakorintho wa pili 12:9 alipokuwa anamuomba Mungu atoe mwiba, maana alikuwa na mwiba, wajumbe wa shetani walimpiga ila asijivune kupita kiasi. Alipokuwa anaomba dhidi ya hao wajumbe wa shetani, mjumbe wa shetani huyo, Biblia inasema Mungu alimwambia neema yangu iliyo juu yako ya kutosha. Maana yake nini? Neema niliyokupa itakuvusha. Neema niliyokupa Paulo itakuvusha. Na kweli ilimvusha. Neema ya Bwana ndio ilimvusha Paulo katika ile miiba. Bila neema ya Mungu, hata kama ni mtumishi wa Mungu utavuka. Hautavuka. Na ndio maana unaonaga wengine alikuwa mtumishi wa Mungu, anaacha utume, anarudi nyuma, anasema hapana, utume sinda. Kwa nini? Kuna changamoto zimempata. Kwa hiyo hakuwa na neema ya Mungu ya kumvusha hapo. Wanastafu mpaka huduma, anaacha mpaka huduma, anaanza kwenda mpaka waganga wa kienyeji. Kwa nini? Neema ya Mungu haipo. Anaacha, wanajiingiza kwenye Freemasonry, anaanza naye kutumia mafuta na mafuta ya upako na machupa na manini, maji huko. Kwa nini? Neema ya Mungu haikuwa kwake zidi ya hilo jaribu lilompata, jaribu la fedha, jaribu la mali, jaribu la maisha. Kwa hiyo lilimfanya yeye akashindwa kuvuka. Kwa hiyo jambo la kwanza na la msingi, omba neema ya Mungu. Haleluya. Omba neema ya Mungu. Omba neema ya Mungu. Unapoomba neema ya Mungu ndipo unapata ushindi wako. Sema amen. Sema amen. Na ndio maana anasema mtu yote angalie neema, asipungukiwe neema ya Mungu. Shina la uchungu likachipuka ndani likawakwaza watu wengi. Shina la uchungu linapochipuka ndani linawakwaza watu wengi. Watu wengi wanashindwa kustahimili na kusimama na kumtazama Kristo Bwana wetu. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo lazima uwe makini sana na kitu kinaitwa shina la uchungu. Kwa hiyo unaomba Mungu, na hiyo ndio itakuwa njia moja ya kuweza kukutoa kwenye hiyo hali ambayo unaipitia. Hilo ni jambo la kwanza.